Shemeji, mbona nifanyia hivyo lakini?
Kweli unataka?
Ndio nataka. Au ulikuwa unanitania?
Hapana, siwezi kukutania. Mpaka tumefikia hapa. Ukweli nilikuwa namaanisha.
Nipe basi.
Tatizo naogopa kukuchanganya. Wewe bado mdogo. Alafu unaweza ukazama mazima. Ukajikuta mpaka kaka yako anajua.
Ni mtu mzima wewe, hakuna kitu ambacho sifahamu. Alafu hata iweje huyo kakangu mimi hawezi kujua chochote.
Mambo kama haya inataka uwanja mpana. Usiwe na haraka. Kafunge mlango. Afu uje.
Eh?
Bwana Madebe. Madebe, msubiri. Tulieni. Naombeni mtulie. Punguzeni jazba, punguzeni munkari. Sikilizeni niwaambie. Wala haina haja ya kuwa na jazba. Kwanza ninyi ni watu wazima, mnajizalilisha. Siku zote ugomvi ni kimbilio la mjinga. Mwenye hekima na busara ushirikishe akili na maarifa anapotaka kufanya maamuzi. Hapa tufanyeni maamuzi. Lazima tuondoke tukafikie mwafaka. Tulia. Jeshi tulia. Tuondoke. Twende. Fanya haraka tuondoke. Twende bwana Madebe, punguza jazba. Tuondoke.
Napata shida kuchungulia, si ni wifi na mimi. Ni hotspot basi. Kama sina simu kubwa mpaka nipate shida kuchungulia. Ndio nimekuja kuchukua simu yako mpenzi.
Kwa hiyo ulizani mimi nitakuachia simu ya 600,000 kwa ajili ya 20,000 yako, sio?
Ana, mdogo wangu Ana, njoo na ile simu. Sasa kipenzi, hani tuingie basi ndani kidogo tuzungumze, eh? Sasa unaondokaje hivyo? Unavutafuta muda baadaye utaondoka. Si ndio hani wangu? Maokoto, watu na maokoto yetu. Sio shida zangu, nishavuka biashara faida. Haina hasara. Mdogo wangu Ana, baadaye utakunywa soda kama zote. Sio shida zangu.
Ana. Njoo. Kaa pale. Ulichokifanya unaona ni sahihi?
Davi, Sami hapo nimekosea nini? Aliniomba tu nimshikie simu.
Sikia nikwambie mdogo wangu. Sio vibaya wewe kumshikia simu yake. Mfano angeleta polisi hapa na simu inaonekana inatokea huku, singeonekana naye umeshirikiana naye kwenye wizi.
Sawa dada, nimekuelewa.
Sikia, mimi sitaki uingie kwenye mkumbo wa kina Mwajuma. Wenzio kina Mwajuma hawajui thamani ya mwanaume. Mwanaume ni kiumbe ambaye anatakiwa kuheshimika. Na kitendo cha mwanaume kumpa mwanamke hela ambaye amdai sio jambo rahisi.
Sawa dada, nimekuelewa. Samahani.
La la lila. Hey, la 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 li la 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 la. La li la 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 oh. Hey, ile dundo.
Kitu naisikia rohoni, mambo wazi, hata pa kushika misipaoni. Tatizo dundo la ukunongwa, dundo limeficha vingi, ushirikina kupiga vizizi, kurogana. Dundo likipigwa popote lazima kuwe na ufedheli, ila mdundo wa huku tamaa umalaya umekithiri. Dundo ya. Alokwambia wanaume malaya akakongopea, huku ndani ya dundo tunatetea sana, mnatuonea. Dundo dundo una mitihani, mwamba katamani mali, shati alale na shemeji yake. Na undo mdundo ima, dundo dundo hakuna masiara, likipigwa wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo nyanga nyanga. Na undo mdundo ima, dundo dundo hakuna masiara, likipigwa wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo nyanga nyanga. Na undo mdundo ima.
Shemeji yako yupo?
Eh?
Rozi?
Karibuni.
Rozi? Rozi?
Wakati unagonga mimi nilijua kaka, kumbe shemeji. Karibu.
Asante shemeji. Vipi, nimemkuta Mkuti?
Mkuti hayupo, ametoka. Amekwenda kwa kaka yake. Kama unamtaka labda umfuate.
Samani shemeji, unaweza kwenda kumfuata?
Hapana, kwa sasa hivi kuna sehemu nataka niende. Kwa hapa ndo najiandaa nitoke.
Basi sawa. Mimi nitajua nafanyaje, lakini kama akija sasa hivi mwambie namtafuta.
Sawa, haina shida. Karibu.
Hivi Daviola, kwa nini unapenda sana kuwatetea wanaume?
Sio mimi tu, hata Mungu mwenyewe anajua kuwa mwanaume akosei.
Kivipi sasa? Mbona mimi sijaelewa hapo?
Hata vitabu vya dini vinasema mwanamke mpumbavu atavunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Dada, kwa hivi vijana vya siku hizi vinavyochiti, hata ujikaze vipi utaivunja tu.
Tatizo lenu wanawake wa siku hizi hamjui mbinu za kivita. Leo nitawaeleza. Mwanamke mpumbavu akihisi mume wake amechiti na yeye anachiti. Lakini mwanamke mwenye akili anavaa, anapendeza, anamwacha mume wake huru na kuwa bize na simu yake. Huyo mwanaume atarudi mwenye kwa 200%.
Hapo mwenyewe unatamani hata ungekuwa mwanaume vile.
Ukweli kabisa, kuna vitu ukimfanyia mume wako hana haki ya kukupiga. Ukichelewa kurudi nyumbani ana haki ya kukupiga. Ukiunguza mboga ana haki ya kukupiga. Ukiondoka bila kuaga ana haki ya kukupiga. Ukimnyima tendo la ndoa pia ana haki ya kukupiga. Tena akupige kisawasawa. Unamnyimaje mwenzio?
Haya makubwa. Kwa hiyo umekuwa mpela wa uani au? Ukiingia moja ukitoka moja.
Hiyo ndio kazi iliyokutoa nyumbani kwenu kwa wazazi wako, ili mradi tu uje kumburudisha.
Madebe, mume wangu, anachokisema Mjeshi sio kweli. Mimi sijawahi kuwa na mahusiano naye ya kimapenzi na wala mimi sina mimba yake.
Yaani mimi tangu nimjue rafiki yangu Mjeshi sijawahi kusikia hata siku moja kama ana tatizo la akili. Sasa usitaki kujua hasira zangu ziko wapi. Naomba muondoke mkaanze ukurasa upya.
Sasa ndugu yangu Madebe, mimi bwana, mimi sio chizi na wala sijawahi kukudanganya hata siku hii moja. Ushanielewa eh? Hichi kinachosemwa hapa ni ukweli na sio mara moja.
Ni zaidi ya mara moja. Kwa hiyo ili amani ipatikane kwenye mji huu, ninachotaka mimi bwana hapa nataka damu yangu tu.
Mimi sina damu yako. Tafadhali naomba usiniharibie ndoa yangu.
Yaani mpaka hapa tulipofikia ndoa yenyewe imeshaharibika. Yaani hapa ndoa imeshaharibika kabisa. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, ondoka na mjeshi. Chochote unachokiona kinafaa, chukua nenda nacho.
Kaka, ina maana unataka kumwacha shemeji?
Kama ulivyosikia.
Ah, kaka, mimi nakuomba sana. Tena niko chini ya miguu yako. Naomba usichukue maamuzi kama hayo. Tafuta tu namna nyingine ya kusuluhisha, lakini usifanye hivyo unavyotaka kufanya.
Nisikilize mdogo wangu. Unajua hakuna kitu kibaya duniani kama mwanaume kutuma nauli kwa mwanamke alafu anakuja kukunyimia kwako. Maana yake huyu mtu si mzuri upande wako. Na mimi nakuhakikishia wewe, nakuhakikishia wallahi, nakuhakikishia.